Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wiki hii tumekuwa na wakati mzuri sana na Bwana kuanzia Jumatatu mpaka jana. Tumemuona Mungu na tumehamasika kumtumikia Bwana. Tumehamasika sana. Na mimi binafsi napenda ni shukuru kwa huu wasaa ambao nimepewa. Wakati ninajiandaa na neno, Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba mwezi huu wa 9, huu ni mwaka wangu wa 19 katika kanisa hili. Nilikuja mwaka 2003 mwezi wa 9 nikiwa mchanga kweli. Lakini Mungu mwaminifu amenikuza, amenifundisha neno. Na katika hiyo miaka yote ndio mara ya kwanza nasimama hapa. Kwa hiyo huu ni wakati wa Bwana kwangu, kwa sababu nadhani pengine mwaka wa 10 ningeambiwa kusimama hapa ningekataa, wa 12 ningekataa. Sasa nilivyoambiwa sasa hivi nikasema, Vicky, hata ukikataa sasa jamani, unakula unapokea, ni wakati na wewe kutumika na Bwana. Kwa hiyo napenda kumshukuru senior pastor na timu yako. Unajua sio jambo rahisi kukubali madhabahu hii itumike ovyo, kwa sababu unakuta kwamba wamekuwa wanafundisha kitu kwa muda mrefu na inachukua mtu mmoja kuharibu misingi yote ambayo imekuwa inafundishwa. Lakini wameweza kuniamini, nami ninashukuru. Ninashukuru timu ya wamama wakiongozwa na Phyllis ambao walipendekeza jina langu, wachungaji wakalikubali. Na washukuru wamama wote wa ibada zote mbili, na wajua kwamba kuna wamama wengine wamesali ibada ya kwanza na wako hapa pamoja nami kuniombea. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Media nadhani mna yes, Mungu ametupa hii theme ya kuwezeshwa kutumika, equipped to serve. Na alitupa neno linalotoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa mstari wa 10 na wa 11. Huo ndio Mungu aliyotupa, yani hiyo ndio theme ya semina ya wamama, lakini nikapata tena na Luka. Kwa hiyo tutasoma yote miwili. Nasoma kwa jina la Yesu. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Alafu tena tutaenda kwenye kitabu cha Luka sura ya 9, tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 10. Inaanza kwa kusema akawaita. Huyu ni Yesu Kristo. Akawaita wale thenashara. Thenashara ni 12, wale mitume wake. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Kwanza aliwaita, halafu akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Mstari wa 10, alivyowaita na kuwatuma. Mstari wa 10 unasema, basi wale mitume waliporudi Walimweleza mambo yote waliyoyatenda. Haleluya. Kwa hiyo kabla sijaelezea hiyo mistari, niliwiwa kwenda kwenye website kujua maono ya kanisa hili na dhamira, vision na mission. Katika hali yoyote ya kawaida, kuanzia hata kwenye familia, baba, mama na watoto, kwenye kazi, lazima tuwe na maono, lazima tuwe na dhamira. Biblia inasema bila maono watu wangu wanaangamia. Kwa hiyo tuna maono na dhamira katika kanisa hili, lakini ni wachache sana tunajua. Sasa bila kujua dhamira ya kanisa, sio rahisi kujua ufanyeje, kujua utumikeje, kwa sababu unapojua dhamira ile inakufanya uweze kuchangia kwenye maono ya kanisa. Maono wachungaji wetu wamepewa na Mungu, na maono yetu kama DPC, naposema kanisa kwa mahubiri haya ni DPC. Kwa hiyo maono ya DPC ni kuwa kanisa la kimataifa. Kama mnavyojua, ibada ya kwanza huwa tunakuwa na watu wa mataifa mbalimbali, lakini kama hiyo haitoshi ni kukua. Tunakuwa kwa wingi kwa maana ya watu, lakini kuwa na watu wengi bila kuwa na ubora ni bure. Kwa hiyo maono yetu ni kuwa kanisa la kimataifa linalokuwa kwa wingi na ubora. Lakini sasa tutaenda kuona dhamira. Baada ya kujua hayo maono, dhamira ni nini ya hili kanisa, ambalo kila mmoja wetu nawapa assignment. Kama mnenaji wa kwanza ametupa assignment nyingi sana, na mimi nawapa assignment hizi dhamira. Ninaomba ni apologize kwa sababu ziko kwa Kiingereza, kwa hiyo nimezitafsiri kwa Kiswahili kisicho rasmi, lakini mtaelewa. Tunaambiwa kwamba kuwafanya wenye dhambi wawe watakatifu. Mtu anaweza akauliza, tunawafanyaje wenye dhambi wawe watakatifu wakati hata sisi ni wenye dhambi? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini sasa sisi ambao tumeokoka, kwa sababu tunajua kwamba bila Mungu hatuwezi kuishi bila dhambi, ndio maana tukamuomba Mungu sasa aje katika maisha yetu atuongoze. Kwa hiyo sisi tunaomjua Mungu ndio tumepata hiyo neema, lakini kazi yetu pia ni kuendelea kuhubiri neno ili wale ambao hawajamjua Mungu na wao waje. Ndio hiyo kuwafanya wenye dhambi wawe watakatifu. Lakini pia kuwaongoza watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunajua Mungu wetu ni roho, na huwezi ukawasiliana naye bila kuwasiliana naye kiroho. Kwa sababu kimwili, yani inabidi uwasiliane naye kiroho ili uweze kumsikia. Kwa sababu hata akikwambia kama wewe unaenenda kimwili huwezi ukamsikia, hata akijaribu kuongea na wewe. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi yetu. Lakini pia kuwasaidia Wakristo kujitoa katika kanisa. Nilikuwa natafuta neno la commitment, sijui ni kujitoa, yani kufanya sasa, yani usiwe tu Mkristo wakuja kanisani na kuondoka, wakuja kanisani na kuondoka. Yani sasa uanze baada ya kujua sasa dhamira ya kanisa, unajiangalia, hivi mimi hapa naweza nikafanya kazi gani, nikamtumikia Mungu kwa vipi? Baada ya kuwaza mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwako, kwa sababu Mungu amefanya mambo mengi kwetu. Kwa hiyo wewe unafanyaje ili kulipa kile ambacho Mungu amefanya kwako? Sio kulipa kwa kweli, lakini ile kumshukuru kwa njia ambayo Mungu amekuwezesha kufanya. Lakini pia kuwalea waumini ili wakue katika Ukristo, kwa sababu Mtume Paulo anatuambia kwamba tunapookoka tunakunywa maziwa, lakini tunavyoendelea kukua tunaanza sasa kutafuna mifupa. Yaani tunaingia kwenye neno ndani, kama ambavyo asubuhi tumefundishwa. Yaani neno sasa unalileta kwako, alafu unaanza sasa kuliapply kwenye maisha yako ya kila siku. Inabidi sasa tufike huko. Sasa sisi ambao tumefika miaka 19 tunaendelea kufundishwa, na kwa Mungu haijalishi. Unaweza ukawa na miaka 30 ukanywa maziwa, akaja mtu wa mwaka akatafuna mifupa. Kwa hiyo ni kiu yako ya kumtafuta Mungu. Mungu ni mwaminifu, anakufundisha. Lakini pia kuwaandaa wanachama kutumia karama walizopewa na Mungu kwenye huduma.
Yaani inabidi kuwaandaa. Wakati mwingine tumesoma neno linasema kila mtu ana karama, haijalishi ni mtu wa aina gani, haijalishi unaishi na ulemavu wa aina gani, haijalishi. Yaani kila mtu aliyezaliwa ana karama. Labda wale ambao tu sasa wameanza kuabuse, labda hao wanaovuta bangi, yani kwa sababu tu ni situation walionayo, yani ni mazingira walioamua wenyewe kujiletea. Lakini kila mtu ana karama aliyopewa na Mungu. Kwa hiyo sasa tunajifunza nini katika hayo yote ambayo tumeyasoma? Nitaanza na Luka 9. Biblia inasema akawaita, Yesu akawaita wale thenashara. Kwa hiyo ina maana sisi wote tumeitwa. Hebu jiambie, nimeitwa. Nimeitwa na Bwana. Alivyotuita hakutuacha tu, akatupa uwezo na mamlaka. Ametupa uwezo na mamlaka. Sasa kama unayatumia ni kitu kingine, lakini mamlaka amekupa. Halafu akatutuma sasa tuutangaze ufalme wake. Lakini baada ya kuutangaza anataka tutoe hesabu. Kwa hiyo sasa wewe na mimi tumeokolewa, ametuita, ametupa mamlaka na uweza, akatutuma, halafu haitaishia hapo. Itabidi turudi tumweleze vile vitu ambavyo tunafanya. Hii hapa haijalishi, maanake mara nyingi huwa tunapenda kutofautisha vitu vya kanisani na vitu vya nyumbani, sijui na vitu vya wapi. Bila Mungu hakuna kitu. Unaanza kumwona Mungu toka siku ya kwanza, toka unapozaliwa unamuona Mungu, toka unapoamka asubuhi unamuona Mungu. Na unaweza ukamtumikia Mungu sehemu yoyote ile. Sio lazima kanisani, ni muhimu kweli, lakini kuna situation nyingine ambayo labda unaumwa, labda, lakini hakuna kitu ambacho hutaweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Hata kumsmailia tu mtu, kutoa tabasamu, huwezi ukajua linamgusa nani na kwa wakati gani. Kwa hiyo tukisoma sasa andiko ambalo tumepewa wamama katika kipindi hiki, Biblia inasema kwamba Mungu kampa kila mtu karama kama nilivyosema mwanzo. Na tumesoma hizi dhamira ili tujue katika zile tulizozisoma, unakaa unajiangalia, hivi mimi hapa naweza nikafanya nini? Ninaweza kulea, ninaweza kusaidia mtu kujitoa. Kwa mfano, mara nyingi huwa tunapokaa mtu anakuja anakaa sehemu ile ile, na anaweza akawa na mwenzie naye anakuja anakaa sehemu ile ile, lakini wala hawafahamiani, wala hawaulizani. Mtu anaingia anatoka, anaingia anatoka. Lakini ifike wakati tunaweza tukajipa changamoto wenyewe kwamba mimi kila Jumapili lazima niongee na watu wawili ambao siwafahamu, niwaulize wanafanya nini. Mimi sehemu ninayokaa nilikuwa nakaa na dada hapo, maana Mungu anavyotuambia sisi, yani ananiambia na mimi pia. Tumekaa labda miezi 6, napokaa naye anakaa hapo hapo hivyo hivyo hivyo. Siku moja nikamfuata. Alafu dada mwenyewe haongeagi sana. Nikamfuata, nikamsemesha, tukafunguka. Sasa hivi ni marafiki. Asiponiona kanisani atanipigia simu, uko wapi, una shida gani? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mungu anatuita tufanye. Kwa sababu unakuta tena, tunashukuru mama mchungaji, Mama Gertrude, kwa kuanzisha huduma ya wageni. Unakuta hapa mtu anaingia, sasa mimi nilikuja DPC, nishakuja DPC, lakini hakuna mtu aliyenisemesha, sikurudi. Kwa sababu tukitoka unamtafuta unayemfahamu. Usiyemjua atajiju, wewe unaenda na unayemfahamu. Anajisikiaje? Ndio mara ya kwanza anakuja. Kwa hiyo tuanze sasa. Na mimi hii amsha amsha ambayo Mungu amefanya hii wiki, yani ni maombi yangu kwamba yani iendelee. Wanawake taifa kubwa.
Kwa hiyo haijalishi umesoma hujasoma, haijalishi una ujuzi hauna ujuzi. Mimi nilivyokuwa nafanya kazi kabla sijaamua kuwa mjasiriamali, mimi ni mkulima, usinione hivi nalima. Kabla sijaacha kazi, nilikuwa nasimamia kitengo cha miradi ya maendeleo, lakini pia nilipewa kitengo kidogo cha kusimamia watu wanaoishi na ulemavu. Tulikuwa tunawasupport, tunatoa mafunzo. Nakumbuka kuna kipindi kulikuwa kuna conference kubwa sana tulifanya Morogoro. Mimi ndo nilikuwa mratibu. Tulileta watu kutoka nje ambao wote wana ulemavu. Yaani hapo ndipo nilipomuona Mungu. Kuna hao wengine, kuna huyo mmoja haoni. Unajua na nilijifunza maneno mengi. Kuna vitu ambavyo huwa vinawakwaza. Hata siku moja usiite kipofu, unasema asiyeona. Hata siku moja usiite kiziwi, unasema asiyesikia. Hayo ni maneno ambayo wao wenyewe wamekaa. Ukisema vinginevyo wanakasirika. Tunawakwaza. Kwa hiyo kuna huyo mmoja, si mkutano unaendelea, yeye wana zile alama zao wanaandika. Wanaandika. Sasa utaanza kujua anachojua kipindi tunapoanza kujadiliana. Unashangaa jinsi ambavyo yani yale yaliyokuwa yanasemwa au matendo ambayo yalikuwa yanaona yeye si haoni, lakini anaweza yani wanakuwa sijui kama na lugha ya picha, anafanya na kujibu na kunini. Kuna huyo mmoja nilikuwa kwa mfano tunaingia katika hivi kujadiliana, ukiingia tu anakuambia Madam Vicky, sasa umenionaje? Yaani umejuaje kwamba ni mimi hata sijaongea? Ninajua. Na akaniambia angalia watu wote wasioona, angalia wake zetu jinsi tunavyojua kuchagua wake wazuri na hatuoni. Kweli mimi nawapa assignment mfanye. Na huyo kaka kipindi cha rais aliyefariki Magufuli alimchagua kuwa naibu katibu mkuu sheria na katiba. Anaitwa Amon Mpanduji. Sasa na reshuffle sijui kama bado ni naibu katibu mkuu. Haoni, literally haoni, anatumia lakini ni mwanasheria. Point yangu ni kwamba kila mtu anapewa karama, haijalishi. Hata watoto ambao wanazaliwa na shida labda usonji, sijui nini. Yaani mama anayemtunza yule mtoto anaweza akajua huyu mtoto anajua sana kuchora. Huyu mtoto anajua. Yaani ndio hivyo, kama wazazi inabidi tuangalie watoto ili tukuze hizo karama. Haijalishi anachora, kwa sababu kila karama unaiconnect na Mungu. Kwa sababu ni Mungu ndo anayetoa hizi karama, sio mtu mwingine, ni Mungu. Kwa hiyo tupanue mawazo yetu, sio tu kanisani tunakuwa hivi, tukitoka nje ni watu wengine tofauti. Na pia Biblia inasema karama si yetu, ni ya Mungu, itumie kwa utukufu wake. Yaani sisi ni mawakili, Kiingereza inasema steward. Yaani Mungu anavyokupa ile karama, inasema hivi, kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Karama uliopewa wewe sio yako, amekupa uitumie. Sasa wewe umepewa karama unailalia. Mimi nimepewa karama nailalia. Mungu anashangaa. Alafu sasa uzuri wa Mungu, unajua karama inapokuja inakuja na upako. Ndio unaokuwezesha sasa kufanya makubwa kwa sababu ya ule upako. Sasa Mungu alivyo mwaminifu, na ndio maana tunaambiwa tuwe waangalifu. Mungu akikupa karama, unajua haichukui. Eti pasta, ni kweli. Mungu akikupa karama haichukui, atamtoa roho wake. Kwa hiyo tunakuona una perform lakini huna tunda la roho. Tunakuona una perform lakini tabia zako hazieleweki. Roho alishachukuliwa siku nyingi, alishaondoka. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu. Unaweza kukuta mtu anaongea lakini yani huwa akishakupa amekupa, haichukui. Sasa utanisahisha, lakini mimi ndo nimeobserve hivyo, hachukui. Atamuondoa au roho atatoka tu taratibu. Lakini karama hiyo ndio maana yani ni rahisi sana kutumbukia katika sehemu isiyo sawa, kwa sababu karama Mungu hatoi. Lakini wewe unataka, unajua unapokuwa na karama na roho wa Bwana, hata ile kazi unavyoifanya unaifanya kirahisi zaidi kuliko ukiwa na karama tu unachoka na kuona kwa sababu unatumia nguvu zako mwenyewe na sio ambazo Mungu alikupa.
Na kila tufanyalo tufanye kwa nguvu tuliojaliwa na Mungu. Maana siku hizi kuna fake testimonies, kuna shuhuda za kufeki. Una feki nini? Kuna haja ya kufeki? Hakuna haja ya kufeki. Kwa hiyo chochote tunachokifanya, acha Mungu akupe nguvu ufanye vile ambavyo unatakiwa kufanya. Kama unahudumia watoto, acha Mungu akupe nguvu. Na ndio maana maombi ni muhimu kila wakati, chochote unachokifanya. Yaani neno, tuliishi neno. Na ndio maana hata mnenaji wa kwanza amesisitiza sana kusoma neno, kulitafakari neno na kuliishi neno. Maisha yatabadilika na Mungu anakupa amani ipitayo uelewa wote, hata kama pale unapitia changamoto za aina mbalimbali, kwa sababu nguvu ya Mungu inakufunika. Lakini pia kusudi ya mamlaka ni huduma. Unapotaka kuwa kiongozi, unatakiwa ujue kwamba wewe ni kiongozi ili utoe huduma. Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mfano mzuri sana. Yaani ametupa mwongozo. Amekuja duniani kama mtumishi, sio kama Mungu. Aliacha utukufu kule mbinguni, na unaweza ukafikiri na kutafakari unavyosoma neno la Mungu, utukufu wa Mungu ulivyo kule juu, jinsi ambavyo maserafim na makerubim wanavyomshangilia Mungu, wanavyomwimbia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lakini akaacha vyote hivyo, akaja duniani kwa ajili yako na kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tuweze kujua namna ya kuishi sawasawa na mapenzi yake. Biblia inatuambia akajishusha mpaka kifo, ili mimi na wewe tuweze kupata ufalme wa Mungu. Sasa tunapokuja nyumbani kwa mimi, sijasikia hata siku moja Mungu ana mjukuu. Wewe umesikia? Au Mungu ana mtukuu? Mimi sijasikia. Wote sisi huwa ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapokuja kanisani, unapopokelewa pale na Asha, acha vyeo vyako nyuma. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni yangu inaitwa Nyanzobe. Nifika hapa mimi ni mtoto wa Mungu. Kama ni katibu mkuu unauacha kule. Kama ni waziri unauacha kule. Ukiingia hapa wewe ni mtoto wa Mungu. Na ndiyo itakufanya sasa uweze kuabudu. Maana sasa ukija na title yako, we katibu mkuu, unakaa unaangalia kulia, kushoto, Mungu anataka kuja kukuhudumia, unaogopa kulia, kuwa mtoto, jiachie. Jiachie, acha Mungu akuhudumie, acha Mungu akufinyange, acha Mungu aongee nawe. Jiachie kabisa, Mungu atafanya. Sisi wote ni watoto wa Mungu na anatupenda na anatuhudumia na atatupa kile ambacho tunataka. Biblia inasema Mungu atakupa haja ya moyo wako, lakini jiachie ili akuhudumie, jiachie ili akufinyange, jiachie ili akubariki. Nakumbuka kuna wakati nilienda kanisa moja, sikuwa na sehemu nyingine ya kwenda, ni nje ya nchi, Afrika, lakini yani kama hapa sisi wachungaji, mimi napendaga sana kusema tuna bahati, tuna wachungaji wanyenyekevu sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Hilo kanisa, yani kiti cha mchungaji na mke wake, yani vile viti ambavyo yani vikubwa vile. Halafu wanavyoingia sasa kanisani, kwanza wanaingia, halafu mama mchungaji anakuwa na sio bodyguard, kama assistant, na pastor naye assistant, mpaka begi unabebewa, handbag kidogo hivi unabebewa. Yani nilikuwa sasa sisali, naangalia tu. Kwa hiyo wanakuja wanakaa, alafu sasa viti vyao wale wasaidizi wanakuwa nyuma wamekaa. Alafu tena kama hiyo siku moja nikasema Mungu nisaidie, nilikuwa napenda worship ni Swaziland. Kwa hiyo wana worship kama wa South Africa napenda. Lakini wale wachungaji walikuwa wananikwaza. Kwa hiyo sijui, yani mchungaji unaona anafanya hivi, alafu yule msaidizi anatoa handkerchief kwenye handbag. I'm like, jamani Yesu, yani kwa nini tusimfuate tu Yesu? Hivi Yesu alikuwa na bodyguard? Kwa hiyo sasa watu kama hao nadhani watajiachia kwa Bwana. Unajiachiaje? Umejibeba mwenyewe? Unabebewa mpaka handbag. Hivi Roho wa Bwana akija hapo utaanguka? Huwezi ukaanguka. Kwa hiyo unakaa unamzuia. Akitaka unamzuia. Labda nyumbani ndio walikuwa wana worship, kwa lakini tusiwe hivyo. Nyumbani kwa Mungu wacha tuserebuke. Yes.
Wacha tuserebuke. Kwa hiyo nilikuwa naomba uproject Mathayo 25:35 mpaka 40. Niliona pia muhimu kuzungumzia njia mbalimbali za utumishi, kwa sababu unakuta mtu anakaa anasema mimi nitafanya nini? Mimi sijui hiki, mimi sijui kile. Lakini Mungu anataka tuwe watumishi popote pale, na tunaanzia na chochote tulicho nacho. Kwanza tunaanzia kupitia familia zetu. Yesu hapa anaongea, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Umeshawahi kujiuliza au unajisikiaje mtu akija akakupa zawadi, au ulikuwa na shida fulani akakutia moyo? Unasikia vizuri, si ndio? Kwa hiyo na wewe inabidi ukafanye hivyo kwa wenzio. Tunaanzia kwenye familia. Hadithi nyingi huwa zinasemekana kwamba unamwona yule mtumishi wa Bwana nyumbani kwake ana vurugu, akija kanisani he he he, haleluya, Bwana asifiwe sana, haleluya, he, speak in tongues, unanena kwa lugha, lakini nyumbani kwanza ukija kanisani wanafurahi. Inatakiwa uanzie kwenye familia yako. Mama wa nyumbani ambaye hufanyi kazi, una watoto, unaanza kuwakumbatia watoto, unaanza kuwaombea. Biblia inasema mfundishe mtoto njia ya Bwana ili akikua asiache. Kwa hiyo unaanza nyumbani, unafanya kila kitu nyumbani. Mke unakuwa mnyenyekevu kwa mume, mume unampenda mke wako. Ukija kanisani hivyo vitu ni vya kawaida kwako. Kwa hiyo utumishi unaanzia nyumbani. Kujitolea kwenye jumuiya. Jumuiya sikuwa namaanisha seli, lakini community ni jumuiya, eh? Pale ulipo, kitu gani wakikuomba ufanye hufanye? Maana kuna watu akija na gari fyu, akitoka fyu, akini, yani hata kwa hiyo hata unapopata matatizo ya misiba na nini, sasa yule mwache na Yesu wake atahangaika mwenyewe. Tunaanzia huko, tunajifunza vile. Na Yesu anasema, wanamuuliza mbona hatukukuona? Anasema ukimfanyia mwenzio umenifanyia mimi. Kwa hiyo tujiangalie jinsi ambavyo Yesu anavyotuona, tupendane kwa sababu Yesu anatupenda. Lakini pia kutembelea wahitaji na kuomba nao, wagonjwa, wafungwa. Mimi kwa mara ya kwanza mwezi wa 5 tulienda kutembelea wafungwa Segerea. Yaani nilimuona Mungu katika hatua zote. Nilimuona Mungu kwa aina ya tofauti. Tuna kikundi chetu cha Biblia, kujifunza Biblia. Tuliamua kumshukuru Mungu, tukasema tufanye nini? Mungu akaongea na kiongozi wetu twende kuona wafungwa. Kabla ya kwenda tukawaona, tuwaambie mahitaji yao. Mahitaji waliotuletea. Sijui alidhani sisi ni Bakhresa au ni Mo au yani vitu vilikuwa vingi. Walitaka magodoro 500, sijui viatu, maziwa ya watoto, listi ilikuwa he, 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 he. Tukasema wacha tuiombe. Mungu alivyo mwaminifu. Nililia. Tulipeleka magodoro 500, viatu sijui pea 300, maziwa ya watoto. Usicheze na Mungu Bwana. Alifanya. Sasa kilichonigusa, tumeenda alafu wakaja wakatupokea, wako organized na viongozi wao. Yaani nikasema huku sisi tulioko nje tumefungwa kuliko wale ndani. Baada ya kuwagawia vitu, walianza kutuombea Bwana. Waliomba, Roho wa Bwana acha Bwana. Acha Bwana. Acha Mungu aitwe Mungu. Yaani kazi yako unayoifanya kwa Bwana sio bure.
Yaani pale mimi, wewe fikiria umri wangu, sijawahi kuona kwenda jela. Sijawahi. Yaani siwazi sijui nini. Waliomba. Tena kuna huyo kaka mmoja akasema usione hivi, wengine tuko huku wala hatukupaswa. Yaani ilinigusa. Maana mambo ya kufungwa si ni evidence. Kama huna unaenda. Hatujui kesho yetu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atasema kwamba sijui la kufanya. Vya kufanya ni vingi. Jumamosi mtumishi wa Mungu alituchallenge. Uende ukamuone mtu ueleze anajicommit kumtumikia Mungu kwa njia gani. Nikaenda kwa dada mmoja, tukashika mkono, mimi ndo nikaanza kumuuliza. Akaniambia sio kama nitaweza. Akasema natumaini nitaanza kuwa usher. Nikamwambia kwa nini unatumaini? Akasema nina changamoto, nina mtoto wa miaka 3 na mapacha wa mwaka. Kwa hiyo kweli changamoto anayo. Nikamwambia sasa huna haja ya kusema unatumaini kwa sababu huwezi kuwa usher, kwa sababu una watoto wadogo. Kwa hiyo wewe ukija na watoto wako, si unakuja kanisani, basi utakuwa unaenda Sunday school na watoto wako, sio? Utaona jinsi walimu wanavyowafundisha watoto wako, na wewe utakuwa mwalimu utarudi nyumbani utafundisha watoto wako jinsi ambavyo watoto wanafundishwa Jumapili. Sasa si kila mtu ana kazi ya kufanya. Hakuna mtu asiyekuwa, hata kama unasoma shule. Mimi watoto wote hao ambao tunawafundisha Sunday school na zile memory verse, wakija hapa wana memorize zile memory verse, wewe ukiitwa hapa hata hujui. Hizo hizo wanazozimemorize wataenda shuleni watawaambia wenzao. Kina Mese akienda shule si ana hapo hapo ameshaanza uinjilisti akiwa mdogo. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja asiyekuwa na karama na anayeshindwa kumtumikia Mungu, hakuna. Wote tunaweza. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe tuweze kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Sasa mstari wa 11 unasema, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo, utukufu na uweza una yeye. Kwa hiyo katika mambo yote tunayoyafanya, Mungu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba sisi ni yani miili yetu, unajua sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miili yetu ni kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo chochote tunachofanya, huwa nawaambia watu, huna hata haja ya kusema nimeokoka, nampenda Yesu. Ni nzuri kweli, lakini wacha matendo yako yaandamane. Yaani mwili wako kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu, utalitiisha, litafanya kitu, mtu atauliza, hivi wewe mbona watofauti? Hapo hapo unapata mwanya wa kumhubiria Yesu wako. Alafu tutiane moyo, tusaidiane, tuombeane na tuchukuliane. Unajua tuko tofauti. Tuko tofauti sana. Lakini Mungu pamoja na tofauti zetu ametupenda tulivyo. Ametuchukulia tulivyo. Biblia inasema kama angehesabu madhambi yetu, sijui nani angesimama, sijui nani ambaye angesema hana dhambi. Kwa hiyo mtu anapotukosea, na sisi tujifunze kumsamehe, kwa sababu tusiposamehe ni vigumu Baba yetu wa mbinguni kutusamehe. Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya, tuangalie katika hiki kitu ninachokifanya, Mungu anatukuzwaje katika chochote ninachokifanya, ninavyoongea na watu, hata unapokasirika. Kwa sababu Biblia inaruhusu kukasirika, usilale na hiyo hasira. Kwa hiyo chochote, mi kuna wakati of course ni inakuwa inaondoka inakuwa, lakini katika vitu vingi wanauliza hivi hapa Mungu angefanyaje? Unajaribu na wewe kufanya hivi. Hivi hapa Mungu angefanyaje? Unajaribu na wewe kufanya hivi. Sio kitu rahisi, lakini unaweza ukajenga hayo mazoea. Mwisho wa siku Mungu apewe sifa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatakiwa tufanye nini sasa? Kwa sababu mtu unaweza ukatamani, okay, nimesikia neno, natamani, sijui nianzie wapi, sijui kufanya hiki. Hakuna ambaye alijua. Kila mmoja alikuwa na mwanzo.
Kila mmoja kuna kitu ambacho alianzia. Kwa hiyo cha msingi, tamani karama ili umtumikie Mungu. Tamani karama ili umtumikie Mungu. Unaweza ukaproject Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31. Takeni sana karama zilizokuu. Hebu ona Mungu anatunani. Huyo ni Paulo, lakini anaandika kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Takeni sana, takeni sana karama zilizokuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama zilizokuu. Unaweza ukasema karama kuu ni ipi? Lakini karama ni ile yoyote ambayo itampa Mungu utukufu. Kwa hiyo unaweza ukaomba, ukamwambia Mungu, nisaidie, ninatamani, au kufanya kile kitu unapenda. Kwa sababu mwisho wa siku ufanye kitu kwa furaha, sio kwa kulazimishwa. Biblia inasema Mungu hata kwa kutoa, hata kwa nini, Mungu anapenda yule mtu ambaye anajisikia mwenyewe kumtumikia. Kwa sababu ukikaa ukiangalia ukuu wa Mungu, ukiangalia vile vitu Mungu amefanya katika maisha yako, hata pale ulipopitia changamoto za aina mbalimbali, lakini uliona jinsi ambavyo Mungu alikuvusha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya kwa kusema tu asante Mungu kwa mema mengi uliofanya katika maisha yangu. Changamoto hazikosekani, zitatokea siku zote, lakini tafuta karama ambayo unaweza ukamtumikia Mungu nayo. Na inawezekana ikawa hiyo ukaja ukapata na nyingine na nyingine, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako, Mungu anaangalia utayari wako. Akiona uko tayari anakupa, kwa sababu anajua, kwa sababu mwisho wa siku Mungu nia yake ni nini? Mungu nia yake, Biblia inasema hataki hata mmoja wetu apotee, hataki. Lakini sasa ndio ametuachia sisi hilo jukumu, twende tukafanye hiyo kazi. Kwa hiyo anapokupa karama unaikalia, anasikitika. Kwa hiyo sasa mwambie Mungu karama unayoitaka, Mungu atafanya. Lakini pia tumruhusu Roho wa Bwana afanye kazi ndani yetu. Roho wa Mungu yupo. Roho wa Mungu yuko hapa. Tumemuona wiki nzima Roho akiwepo. Mruhusu, usimzuie. Mwache afanye kazi. Mwache, yani unapoenda mbele ya Mungu, mwambie Mungu, ninakuja mtupu, yani empty, yani sijui chochote. Hebu nielekeze, ninakwama wapi? Ninakosea wapi? Mungu ametupa Roho Mtakatifu atufundishe. Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho hunena ndani yetu. Nenda kwake, umwambie Mungu nakupenda. Maisha magumu, magumu, magumu. Kwa sababu sasa hivi mtu sasa hivi anaweza akatutofautisha sisi na watu wa dunia? Hawezi. Kama kulalamika, watu tunalalamika tozo, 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 tozo. Sasa sisi ni watu wa kulalamika. Mungu ametupa mamlaka. Mungu ametupa mamlaka. Kwani usigeuze hiyo tozo kama kutolewa itolewe? Hayo mamlaka yako wewe unayapeleka wapi? Wa dunia akilalamika na wewe unaunga tela unalalamika. Mimi nishamwambia Mungu mimi silalamiki. Mimi silalamiki. Nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu kukanyaga nge na nyoka, kukanyaga challenge yoyote, changamoto yoyote inayokutana na mimi naikanyaga, kwa sababu Mungu amenipa mamlaka. Na Mungu amesema nguvu aliyokupa ni sawa sawa na nguvu iliyomfufua Yesu. Umeweza kutafakari ni nguvu ya aina gani ulionayo? Wewe umeikalia, mimi nimeikalia. Mungu amesema nimekupa nguvu, nimekupa mamlaka. Tunazifanyia nini hizo nguvu? Inabidi tuzichochee zifanye kazi. Wakilalamika walalamike wao. Sisi tuna mamlaka ya kutengua, tuna mamlaka ya kufunga, tuna mamlaka ya kufungua. Tunafanya nini? Hatupasi kulalamika. Na Biblia inasema kanisa ni taa. Kanisa ni taa. Serikali ikipata shida ije kanisani ipate ushauri. Sisi na sisi tumelala. Na sisi tumelalamika. Mungu hataki, anaongea na sisi. Yaani unajua vile tu ni Mungu hawezi kuwa frustrated. Lakini nadhani saa nyingine anaweza kuwa frustrated kwa sababu amewapa kazi. Fungua, hufungui. Funga basi kama ni shida, hufungi. Unalalamika. Wa dunia wanalalamika na wewe unalalamika. Hasa hayo mamlaka nimekupa ya nini? Hayo mamlaka niliyokupa ya nini? Hebu tubadilike. Mungu tubadilishe. Tubadilishe Baba, tubadilishe. Tubadilishe Yesu, tubadilishe. Na tuanze sasa. Hatujachelewa. Tuanze sasa kuchochea hizo karama.
Tuanze sasa kuchochea hizo karama. Mungu atuwezeshe tupate kuwa watofauti. Unamuona kijana hapa anaongea, yule tunasali naye, yule ni wa DPC, amejazwa Roho wa Bwana, anampenda Mungu, anamtumikia Mungu. Ndio tunatakiwa tufanye ili tuwe shuhuda. Mungu anasema nyie ni mashahidi wangu, lakini tumelala, tunalia kama wengine wanavyolia, tunalalamika na wengine wanavyolalamika. Mungu anasema sasa basi, sasa basi, anza. Mimi niko na wewe, nitaenenda na wewe. Na shetani tumemshinda, hana nguvu, hana mamlaka. Damu ya Yesu inayonena mema katika maisha yetu kuliko damu ya Abeli inatulinda, inatuokoa, inatusafisha na inatufunika ili adui asije akatupiga. Kwa hiyo tusimame katika nafasi zetu, tumtumikie Mungu anayetupenda upeo, tumtumikie Mungu anayetupenda, anayetulinda. Hivi Mungu huwa anakaa na waza hivi, tungefunguliwa yale macho ya rohoni, uangalie jinsi Mungu anavyotulinda na balaa. Unasikia vitu vigumu vinatokea hapa, lakini we Mungu amekulinda, Mungu amekuleta hapa leo, lakini unadhani umeamka kwa nguvu yako, alarm iliniamsha nini nini. Yaani Mungu atusamee, Mungu atuwezeshe, tumpende, tumpende Mungu, tumpende, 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 tumpende. Maana ametupenda sana, ametupenda sana. Tuache kulalamika, tuache kulalamika. Yaani unakaa unalalamika, una kila kitu, una kila kitu, unajua kusoma, una kila kitu, lakini bado unalalamika. Mimi huwa nafanya hivi, yaani chochote, maana ndio tulivyoumbwa binadamu, huwa tunaga shukurani. Mimi mwenyewe huwa sina shukurani, natamani kile, natamani hiki, lakini Mungu amenifundisha. Yaani sasa hivi niko kwenye somo, nafundishwa. Nimekupa tena, nikumbushaga, nimekupa hiki, nimekupa hiki, nimekupa mpaka naona Mungu wangu, nisamee, nisamee. Na ndicho ambacho tunatakiwa tufanye. Huyu Mungu wetu ni mwema sana, ni mwema sana. Tumshangilie, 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 tumshangilie.